Mambo matano ya kuzingatia kabla ya kuanza kufanya maombi ya usiku wa manane. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, kwa nini inapofika wakati wa usiku wa manane wao hujikuta wakikosa usingizi kabisa? Na wengi pasipo kujua hujikuta wakifanya mambo ambayo sio sahihi, kama vile kujilazimisha kulala tena au kuanza kuangalia movie wakati wa usiku wa manane. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, Mungu akuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la wewe kuanza kuangalia movie au kujilazimisha kulala tena, bali kuna mambo matano ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya. Kabla tujaendelea na somo letu hili la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo matano ya kuzingatia kabla ya kuanza kufanya maombi ya usiku wa manane. Namba 1, anza kukumbuka yale mambo ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Kabla ya kuanza kufanya maombi unapoamka wakati wa usiku wa manane, ni muhimu kupata muda wa kutafakari yale mambo ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako au amewatendea watu wengine kwenye maisha yao. Kuna nguvu kubwa sana ya kutafakari yale mambo ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 21 imeandikwa, nukuu, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Kuna nguvu kubwa sana Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, alafu kaanza kutafakari yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Siku zote huwa kuna nguvu kubwa sana ya kukumbuka yale mambo ambayo Mungu alikutendea katika maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 33 hadi wa 36 imeandikwa, nukuu, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kama kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu. Pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Tunaanza kumuona Daudi alikuwa anakumbuka yale Mungu ambaye alikuwa amemfanyia. Siku zote unapokuwa unakumbuka yale mambo ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako, utapata nguvu ya kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Kuna nguvu kubwa sana ya kuyakumbuka yale mambo ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Unapoamka wakati wa usiku wa manane, ni muhimu kuhakikisha unapata muda wa kutafakari yale mambo ambayo Mungu aliyatenda kwenye maisha yako, au yale mambo ambayo Mungu amewatendea watu kwenye maisha yako, watu ambao umewaona, watu unaowafahamu, au kwenye Biblia, miujiza na mipango au vitu vya ajabu ambao Mungu aliwahi kuvifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa kutafakari yale mambo ambayo Mungu alishayafanya kwenye maisha yako, jambo hili litakupa nguvu ya kusonga mbele. Yamkini unapitia kwenye shida, unapitia kwenye mambo ambayo yanakufanya ujisikie vibaya, lakini unapokuwa unapata muda wa kutafakari yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako, jambo hili litakupa nguvu ya kusonga mbele. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye kabla ya kuanza kufanya maombi wakati wa usiku wa manane, jiandae kukesha katika maombi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 na mstari wa 41 imeandikwa, nukuu, kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, siku zote jiandae kukesha katika maombi, jiandae kukaa katika maombi. Siku zote maombi huwa ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ni muhimu unapokuwa katika maombi, jiandae kabisa kukesha katika maombi Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane. Kuna muda kupitia kufanya maombi, Mungu anaweza akakupatia maelekezo ya kufanya kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ni muhimu uhakikishe unapata muda wa kutosha wa kukaa.
wa kukaa kumsikiliza Mungu anakupatia maelekezo gani. Ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu la kuzingatia kabla ya kuanza kufanya maombi ya usiku wa manane, usiingie kwenye maombi ya usiku bila kuwa na mzigo ndani mwako, bila kubeba mzigo ambao utaupeleka mbele za Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, imeandikwa nukuu, "Njoni kwangu ninyi yote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Ni muhimu sana kwenda mbele za Mungu ukiwa una mzigo, ili Mungu akutue mzigo huo. Yamkini inaweza ikawa ni changamoto ya kazi, familia, uchumi na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe unakwenda mbele za Mungu ndani mwako ukiwa na mzigo. Inaweza ikawa ni biashara, nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba mzigo. Yamkini hitaji fulani ambalo unalihitaji Mungu akufanyie. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, ni muhimu ndani mwako kuwa na mzigo ambao utaupeleka mbele za Mungu, mzigo ambao utakwenda kuumimina mbele za Mungu. Mungu anasema, tumeangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 na mstari wa 28, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Zipo ishara ambayo utakayoiona. Ukiona ishara hii, labda wakati Mungu amekuamsha wakati wa usiku wa manane ukaanza kuomba, ishara moja wapo ambayo itaonyesha kuwa Mungu amekutua mzigo wako ni kuanza kupata amani ya kutosha ndani mwako. Unaanza kusikia ndani mwako unakuwa una amani ya kutosha, amani ambayo haielezeki, amani ambayo haijatokana na kitu chochote, lakini ndani mwako unakuwa unasikia amani ya kutosha. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue kuwa Mungu ameutua mzigo wako. Hii ni ishara ya muhimu sana kabisa ukiona. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulizingatia kabla hujaingia kwenye maombi, hakikisha ndani mwako unakuwa una mzigo wa kuombea juu au mzigo juu ya jambo fulani, unapeleka mzigo mbele za Mungu. Na ishara moja hapo ambayo itakuwa inaonyesha Mungu ameutoa mzigo huu, utaanza kupata amani ya kutosha kabisa ndani mwako, utaanza kusikia kuna amani, kuna furaha ya kutosha. Lakini jambo la nne la kuzingatia kabla ya kuanza kufanya maombi ya usiku wa manane, nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba hoja za msingi. Ni muhimu sana kwenda mbele za Mungu ukiwa umebeba hoja za msingi. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 21, imeandikwa nukuu, "Haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo." Kwa hiyo ni muhimu sana, nenda mbele za Mungu ukiwa na hoja za msingi. Nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba hoja za msingi. Nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba vitu vya msingi vya kumwambia Mungu. Unataka Mungu afanye jambo gani? Unataka Mungu afanye jambo gani na kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ni muhimu hili jambo la msingi la kuzingatia. Watu wengi wamekuwa wakienda mbele za Mungu huku wao wakiwa hawana hoja za msingi kabisa. Lakini jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba hoja za msingi. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie kabla ya kuanza kufanya maombi usiku wa manane, pata muda wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kusifu na kuabudu hualika uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu uhakikishe unapata muda wa kumsifu Mungu, uhakikishe unapata muda wa kulitukuza na kuliazimisha jina lake. Kwa hiyo pata muda wa kumsifu na kumtukuza Mungu. Anza kumsifu Mungu kwa yale mambo ambayo ametenda kwenye maisha yako. Anza siku zote Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo unapokuwa unapata muda wa kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, Mungu huwa anashuka. Siku zote sifa huwa zinamfanya Mungu ashuke kwenye eneo hilo ulilopo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba ucomment chini, andika nimejifunza zaidi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Mungu akubariki pia wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho. Nakupenda sana.